Mkoaje? Tumerudi. We are back with something very nice for you guys. So sijui venye mmekuwa this few days, lakini niko hapa with somebody who is going to cheer you up today. Ever give it up for Bena wa Malines, because you guys, I don't know where this guy has been, but atatuelezea for a long time. So atatuambia what has been going on in his life. So Bena, talk to your people.
Yes. Ah, niko sapi. We uko au?
Mi niko fiti.
Unaendelea fine?
Naendelea vizuri.
Pia mi niko piti man.
Aha.
Otherwise jela meni.
Tejera meni. Acha nikwambie, Bena, mimi nilikuwa naangalianga vitu zako before nikujue.
Aha. Aha.
Ni a certain girl shule yetu alikuwa anaongea kaa wewe. Alikuwa anakupenda udem. So alikuwa ongea kaa wewe na nasikia tu akimuita Bena wa Malines. Shanga mbona mnaita dem Bena wa Malines?
Mnaita ndim njini ya mboi wae?
Juu alikuwa ongea kaa wewe. Shout out to dem, nilikusahau jina lakini shout out kwako. But either way, mimi nilikujua through her and I feel like you're a very funny person. Hebu tueleze what has been going on in your life.
Ami life iko sapi. Si unajua tu life vile iko man kanailo. But bado niko. Ah, ni msee alikuwa amehack account man.
Akaunti yako akakuhakia?
Ya TikTok.
Ni nani yote muanike?
Buni niongee nikiwa serious by the way. By the way nakuwaga na sauti ingine deadly sana.
Yeah, ooh, guy by guys.
Usinione hivyo. Naweza mbonga piti. Nile nikipaka kopia sijui ulimi huenda au. Nikipaa piti ulimi iko kanairo. Nikipatuka kopia na kapest ulimi naingia kathonzweni.
Don't
Na hapa Machakos kidogo unaanza kusikia sapi watinda hata.
Matinda hata hiyo ni Kikamba. Lakini Bena, hebu tuelezee story yako ya ngoma.
Aha.
Kuna hii ngoma ulitoa Pulaia.
Play ya maisha.
Pulaia Maisha.
Ukipata chance ya kutesa tesa. Life ni short. Ai, ukipata chance ya kutesa tesa. Play ya maisha. Ai. Utakosa kuplay ya waina uko na afya. Alafu
Unataka kuendelea kuimba in future?
nilikuwa nimeomba kolabo hapo ipo Wasafi. Ah, nikaona ile kando alikuwa ananiekea. Nikaona hapana. Wacha washinda shinda Grammy, something big is coming. Awako ready, okay? Kendrick Lamar. Not ready for this. Lazima nilipitie maininga Drake man.
Sasa nikuulize Bena, ulijua je unaweza juu nakuangalia ukifanya hii kitu nashangaa ulikaa hivi ukaanza tu kuongea hivyo venye ulijuaje unaweza piga hii kitu hivi na ilianzaje?
Aha. Mi vituko zilianza kitambo. Tangu nikiwa raima. Lazima ningekuwa number one kwa list ya music na drama nini nini. Kuchekesha chekesha wazazi hapo time ya Thanksgiving, wakikuja prize giving, vitu kama hizo. So nilijua tu kuperform mbele ya watu. Mwalimu kama hajakuja hiyo lesson, story backbench lazima zingebamba sana. So hivyo ndo nilikam nikidevelop tu hizo storytelling abilities na vitu kama hizo.
Ulikuwa backbencher?
Lazima.
Backbencher soye.
Wewe unaona hii upuzi ka inaweza kaa mbele kweli?
Ai, hii si ya wale machopi wa pale mbele.
Kuna upuzi tu ipendagi chalk dust.
Nikuulize, ulikuwa unaambiwa oh, ati wewe hutawahi far? Kwanza walimu wa maths. Mi sijui kama walimu wa maths.
Mi kwanza heri wewe alikuambia utaenda far. Mi aliniambia even a D minus will be a miracle. And miracles went with Jesus, so you will definitely fail.
Na sasa unaweza mwambia aje? Hebu mwambie.
We did it.
Mwalimu wa maths kia hivyo.
Uzuri naye wa music na drama alikuwa ananipea nguvu. Alikuwa ananiambia tu usiwahi acha hii kitu. In fact hata wao ndo walinimotivate after nimemaliza high school, nikapata chenye nilipata, mwalimu mwenye alikuwa anasimamia music na drama ndo akaniambia ingekuwa fiti wewe ukiweza fanya journalism itakupeleka fiti, wewe na media inaweza kupeleka fiti. Yeah.
Juu uko na hiyo content, uko na the talent yenyewe uko nayo.
Yeah. No, yeah.
Si eti Bena, lakini niko na swali inaniuma kukuuliza.
Jela?
Sasa kuna venye nashangaa who is the person behind all this, because nasikianga behind every successful man ama behind every man who is growing kuna some lady huko behind somewhere tu mahali.
Aha. Aha. Mokolo, Mokolo.
My mother from Juja, man. Mokolo ndo my biggest motivation. Wewe ulikuwa una think new Kalo.
Si nilikuwa vile ni Karo bana.
Ukalo mwenye andi sahi ananikula kichwa ipo alafu.
Karo.
Valentine's. Agulundio. Nalipikio na P8 hapo nikiwa andi. Na ndio mwenye anampik na P8 ananiambia nimuoze ngali. Na nikapangusa windscreen.
Mnafanyia Bena nini? Guy.
Mimi sikuwa na ndo ya kumpeleka out. Si nikasema tu basi si utamrudisha jioni.
Bena hukupigana.
But ni sawa tu.
Huku fight for your love.
Santa paitanje na umseni mingi. Sani njia imbize alabu. Eli nilale lonely. Peke yangu tu kwa kitanda yangu kuliko nilale peke yangu kwa kitanda ya OC. I love myself, man.
Bena, mtu akiweza kusikiza asikie the difference between sauti yako na hii yenye una comic now, it's very different actually. It's very ni wonderful by the way.
No kugelia, no kugelia, man.
No, it's actually very wonderful. Hebu kwanza tuongelee story za relationship. Juu mimi nataka kujua, unajua mimi bado kuna venye bado sijakufikia. Kuna venye nasikia Gen Z, wewe sasa unaweza oa? Unaweza oa sahi?
Mnakimbiza syllabus.
Unaweza oa? Ni swali tu. Unaweza oa?
Mi hata nataka naona tu nikuwe mhubiri, okay? Nikuwe padre.
Aha.
'Cause hey, vitu mnafanyia watu hapa nje, man. Hey, siko ready.
Aha. Kwani umefanyiwa nini?
Ama uko ready? Si mimi hata ni si tunaonanga hizi story.
Mimi zi.
Si mnatuambia huko online. Unasikia oh, sijui kama huyu alifanyiwa nini. Oh, alikuwa amejenga wakabomoa. Oh, alikuwa na hiki sahi hakiko. Oh, mfuko ilikuwa ipi sahi haiko. Sitaki ipo.
Huwezi date.
Sijasema siwezi date. Nimesema siko ready.
Uko ready.
Siko ready. I'm still my mother's small child, man.
Okay.
Wewe uko ready?
Mi ni mtoto. Bena, mi ni mtoto. Bena, mimi siwezi sahi.
Mtoto which?
Acha nikwambie, unajua kitu kuhusu Gen Z sahi?
Aha.
Tunasema venye itakupea a lot of responsibilities. Watu wanapotelea hizo unaona hiyo ati lipia mtoto fee, sijui nunua, sijui nini. Hizo ndizo vitu wanapotelea na hawataki kuwa wameshikiliwa mahali pamoja.
Ah, ah, hiyo si ngoli. Si our fathers and our mothers made it and did it. Nyinyi ndo mnakuja mna change.
Shida ni gani? Sisi
Mmegeuza syllabus, mmekuja na ingine. Kama sina kitu hatuwezi.
tumefanya aje sasa?
Kwani hatuwezi grow pamoja?
Wako, wewe ndio hujawapata.
Okay, basi hatuwezi tumia zenu, zetu zikipatikana tutarudisha basi, tukopesheni.
Bena. Unataka sisi wasichana ndo tukupee?
Wacha life ikuwe pia.
Yawa, Bena.
Tujengane saa hii. Tuende ipo step by step. Unataka upate nishajenga na pia unataka kucommand vile sitatumio. Why au?
Watu wajengane waache kungoja mwanaume awapee.
Kutoka now andi tutumieni zenu. Andi pia nieke pia andi mimi nikule. Nisikie vile mnasikianga.
Utakula fea.
Labda kuna vile inakuanga tu, labda kuna vile mnasikianga, tunataka kusikia pia.
Mbona hujaiweka, sijui, aki, mbona hujaiweka ile meno yenye watu wanaekanga yenye ina shine shine ya kuonyesha wewe ni msanii? Wewe ni, yani umefika pale hivyo.
Tai kukuwa mshukiwa. Alafu najua hiyo ni ndoo. Ukishaweka hiyo meno, kuna vitu ukitembea nazo na we ujue kuna mitaa utaenda, unaweza kosa meno. Hata earrings, hata watch. Hata nipite hapa hivi naona security iko, so nimeona toke na ka Rolex. Nikitoka hivi iko naiweka kwa mfuko, man. Mkono inaweza sapili.
Unapenda kuvaa nguo gani? Hebu tuelezee like designer gani ama wewe si mtu wa designer?
Kapest. Andi sahi nasikia nikiumwa si nimekaacha home. Kapest na kakopia, my paper light. Na two earphones.
Net worth yako ni nini, Bena?
Net worth?
Net worth yako.
Net ya kufanya nini? Mosquito siku hizi hazitusumbui. Net which, by the way? Oh, wifi. Pipe nji.
Asha we.
Ni net yeteku.
Ni net worth yako, pesa zenye uko nazo sahii, yani wewe unaweza jirate aje, wewe ni rich ama wewe ni tu?
Kwani siku hizi kuna mtu wako na pesa? We uko nazo?
Mi bado sina pesa jamani, lakini wewe uko nazo.
Sasa tuko na malupulupu ya matumizi hapa hapa kule. Jiki kama mtano. Si hata ujamaa wetu alisema pia ana ako down ama namna gani, my friend?
Jamaa yupi huyo? Hebu tueleze.
Pesa haiko. We, si nimesema tu pesa haiko.
Hebu tuele.
Mi nimesema tu pesa haiko.
Hutaki kumwanika.
Siku hizi pesa iko kwa bank tu. Hata mwenye bank ukimuuliza anasema sio zangu, nimewaekea.
Nasikia kuruka pale kwa Kasongo na nani na rais na Raila baba. Wasikiaje kuhusu ile handshake walitufanyia pale hivyo?
Iko fiti, iko hata mimi siwezi taka nikosane na caretaker sana ama landlord. Kuna time kuna kaukanga namwambia sintakuona next month. Watu wasikosane.
Lakini kuuliza uhisi ni kama Ruto alifanya hivi tu ili apate zile kura za watu wenye wako after Raila.
Unajua sasa hiyo ni mambo yake. Mi ni content creator. Ile siku nitaingia kwa hiyo kiti ya nitakushow.
But then jina Kasongo ilitoka wapi?
Si ni ile ngoma.
Kasongo eh. Yo.
Okay, hiyo ngoma mwenye aliimba ni kama alikuwa na uchungu. Okay? Na maybe kuna kitu kimefanyika kikaweka watu uchungu ikaona tu. Ama unaonaje?
Mi sijui, mi kitambo nilikuwa fikiria maybe mtu alikuwa na chuki na, lakini mi sijui by the way hiyo jina ilitoka wapi. Watu wanabandika tu Ruto.
Lakini si unajua huyu jamaa pia ni msanii. Unaweza pata alitake part kuandika hiyo ngoma.
Na alilipwa.
You never know.
Sijui pia mimi nitoe tu yenye nita.
Unataka kukuwa msanii?
Mi siwezi usanii, mi siwezani.
Utawezana?
Wewe ndio unawezana. By the way, mbona hutaki kuingilia usanii sana? Hutaki kuingilia kuimba sana?
Hawako ready. You're not ready for it.
Hatuko ready. Utatupiga na banga moja tushangae.
Okay? Nataka niwapepe. Mi sitaki kunyang'anya mtu nyota. Okay? Wacha waimba imbe. Nitawasaidia kuandika andika. Ikifika time yangu hawako ready.
Ni Kenyan celeb yupi unakuanga umecrushia? Tusikie.
Kuklasi ya wea? Kuklasi au?
Bena.
Okay, niseme nisiseme?
Sema. Toboa siri.
Gender which?
Hey, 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 wewe unataka tutakuvamia.
Msanii wa aina gani wa nyimbo nini nini?
Ni TikToker yupi? Wacha tuseme TikToker. Ni TikToker yupi unakuwa unamuona tu unasema wa huyu nimemark, nimekumark. Ni yupi?
Mwenye nilikuwa nimemark alipitwa na yeye.
Nani? Nahisi kuguess.
Si alishapitwa naye, naweza sema tena itokee pita na unaona ashapata mtu.
Ni nani?
Mwingine pia nilikuwa nataka msanii wakapita na yeye.
Ui, Bena.
Nikaona sina bahati.
Bena, bahati yako ni ya lini? Nyota yako ilizima kitambo, kwani kunaenda aje?
Nyota yangu iking'aa mtaona iking'aa. Si hata umeniambia huko ready. Unataka sasa ucrush ya mtu, baadaye hakuna mtu husumbua mtu kama crush. Na hakuna kitu husumbua hakuna demu husumbua mwanaume akishajua unamcrushia.
Yeti.
Kucheza hard to get. Unanitaka lakini tunazungushana sana, why?
Unaongea from experience, kuna vile inatoka na kauchungu.
Si tunaonanga tu hizi vitu zina happen.
Wewe tuambie the relationship gani ilikuvunja hata kama ni high school, hata kama ni zile za high school, tuambie ni kitu gani msichana amekufanya ukasikia wa huyu amenitenda.
Ya high school.
Ya high school.
Nilituma barua na hakurudisha.
Kai. Na vile kitambo zilikuwa.
Time alirudisha, hakutuma ikikuja kwangu, alituma kwa best yangu na nikajua.
Aliconfuse ama ni eti alikuwa anataka beshte yako?
Ana confuse kwani mimi naitwa Mwaura? Mimi siitwi Mwaura.
Mwaura. Mwaura. Mwaura umeanikwa. Eh?
So unaona? Nikaona hapana, ikakuwa ngumu.
Lakini sasa acha nikuulize tu swali serious. Ni nini kwa influence yako? Ukiwa influencer, ni kitu gani inakuanga challenge sana kwako? Huwa inakuchallenge, unasikia wa hapa itabidi nivumilie ama niachane na hii story. Ni kitu gani?
I guess challenge kubwa unaweza pata ukiwa influencer Ni kujua vile uta deal na pande yako ya kukua influencer na pande yako sasa ya kukua wewe personal. Kujua time ya kudrop kakopia na kuweka hiyo sauti mbali na kuweka hii karibu. Hiyo tu ndo inakuwaga challenge kubwa, kudifferentiate life yako ikiwa both sided. Yeah.
Hiyo ni actually ni ukweli, by the way, juu inakaa siku hizi watu wakiwa kwa influence game hawajui ni nini wataachilia, hawajui ni nini watafanya.
Yeah.
Ni kama wana mix their personal life na maisha yao ya social media, na sana sana actually maisha ya social media ikwangi ukweli sana. Juu
Sa inafaa unajua vile uta differentiate.
hey.
Na pia una create personal time yako na creation time yako tu, hivyo utamanage.
Okay, nimesikia. So ni comment gani fan ashai kuambia? Comment fan ashai kupea kasikia imenijenga, ama ni comment funny ama ni comment ya kukuonyesha just fan love?
Nilipatanaga na comment fulani ilikuwaga ya mzazi akaniambia, mi mtoto wangu of late amekuwa mtiifu juu akinikosea kidogo namwambia leo hauta watch Bena wa Malines. So inabidi anachangamka ndio apewe simu wa watch Bena wa Malines.
Oh my God.
Hiyo ilinibamba sana.
Oh. So I know these are the kind of people wenye huwa wanakujenga, unasikia, but they still have to continue with this. Juu unajua sometimes inakuanga difficult at times.
Unakaa unasema kesho sasa huyo nitamcreate kingine hajaiona. Hivyo sasa.
Ni comment gani ushaipewa basi the worst yenye ilikuumiza, ama hata kama ikukuumiza ulihisi tu?
Sisomagi hizo.
Oh, usomangi?
Sisomagi hizo.
Unazijuanga aje kama uzisomi? Utazijua aje kama uzisomi?
Si siku hizi mna type na emoji. So ukiona tu iko na ka emoji kana bamba unajua hii iko sawa.
Hii ni nzuri. Ukiona heart ni nzuri,
Ikisound tu fishy kidogo.
unaondokea.
Juu ukizoea kusoma pia vitu kama hizo zinaweza kuingia kwa kichwa design si poa.
Hizi negative things. Okay, kuna mabeshte wako wenye after umekuwa TikTok famous, kuna wenye ulihisi ama wao wenyewe wakahisi hawezi endelea kuwa mabeshte wako juu kuna venye unawa intimidate, ama pia ikue kuna venye wanahisi ni kama hawajafika kaa wewe?
I guess sijapatana na scenario kama hiyo. Juu mimi mwenyewe sija change. Niko tu vile nilianza story bado tunapiga vile tulikuwa tunapiga kitambo. Noma inakujanga we msanii ukianza kuchange. Wakikuita bash yao unaanza kuambia mimi ni kama sita make. Akikuitia kaform hutaki kuenda, akitaka kukuongelesha wewe unaanza kumuonyesha kiburi, hapo ndo noma inatokeaga. As long as huja change hakuna kitu inaweza change kwa life yako.
Ni ukweli.
Yeah.
Okay, that's nice by the way, juu kuna watu wanapatanga pesa kidogo wanaacha kuongea na watu wenye tuna pesa.
Hataki hata kurudi hiyo mtaa yenu tena. Nataka kukaa lavi.
Hataki stori zako hata kidogo. Lakini watu kao kwa nini wanakuanga hivyo surely? Mbona usikae tu ukiwa simple? Hata kama si poa, si poa by the way. Actually napenda this girl Edith Kimani. Ni a certain lady anakuanga presenter. Alianza akiwa 19. Huyu msichana alipata fame like almost hivi tu na hajai change. Yes, bado hata kuna ligi utaenda ukichange change kidogo, but hajai change, bado anakuanga tu fiti. But then ni comedy. Kwa nini sijai kuona Churchill? Bena. Uamue tu siku moja utuangushie moja ya Churchill.
Nishaienda mara kadhaa kadhaa. But sana sana mi napenda kumeja na online.
Okay.
'Cause fan base yangu kubwa iko online, Instagram, Facebook, yeah.
Iko TikTok. Okay, so Bena, ni comedian yupi huwa anakuinspire ama anaku mentor? Ni comedian yupi uliona ukasema bedhe pia mimi naweza taka kufanya comedy kaa yeye?
The late Ayeya Poa Poa.
Yeah. Poa poa.
Alikuwaga mnoma sana. Yeah, but pia sahii kuna watu kama kina YY, kina Butita. Yeah. Na pia hii pande yetu ya online kuna msee kama Kenana Austin Muigai.
Au ndo unasikianga wanakumentor kabisa. Big up to them by the way. So I feel like nahitaji some more juice from you by the way. Kuna time fulani umekuwa na gap from TikTok, like juu ya hiyo account yako ku like that.
Yeah.
So nahitaji kujua what was going on like at that time. Kuna something major you're planning for us, like kitu yenye utatu Ambush nayo hivyo tu.
Mko ready, mko ready, mko ready.
Hebu tukue ready.
Simuendelee kusubscribe tu hapo YouTube. You're not ready for this. Kuna something ina cook moto sana, moto sana. Some episodes hapo kalikali. We subscribe tu hapo YouTube. Page ni ile ile Bena wa Malines.
Umesikia?
Na haitakaa sana, haitakaa sana. Hata unaweza shtuki imedrop by leo. Unaweza toka hapo upatane nayo. So we kaa rada, kaa rada.
Hii ni rada bana, msitoke.
Na uweke hiyo bell, finya bell, finya bell, itakupita bana.
By the way, okay, sawa basi. So nataka unipigie tu hiyo wimbo ya Furahia Maisha. Kidogo tu Furahia Maisha, mimi siwezi sema kama wewe.
Ukipata chance ya kutesa tesa, life ni short ai. Ukipata chance ya kutesa tesa, play ya maisha ai. Namba ni perfect molio. Chapuo usafishe ai. Life uisa plona hii moment hautaishi polepa ai.
Ai, Furahia Maisha.
Huwezi ishi polepa.
Hiyo wimbo iliinspiriwa na nini, Bena?
Mi napenda kufurahia sana. Yeah.
Anakaa tu.
Na mtu anafaa anafurahia huku uko fiti as long as uko na afya. Vitu zingine zinaweza kupata jioni ama baadaye. Hata hiyo supper ulikuwa unasema hauna asubuhi, ni asubuhi na ushasema hauna supper. Si ugoje hata si hata useme breakfast, ugoje jioni ndo sasa ukikosa utuambie. Live in the moment.
Si eti. Live your life. You only live once, by the way. So niko na swali bedhe imeshinda ikisumbua watu.
Aha.
Hey, Bena, are you smart?
Smart? Si uoni vile nakaa? Ama si smart hiyo?
Unakaa smart.
Aha.
Unakaa smart.
Aha.
Are you smart upstairs?
Be deadly.
On a scale of 1 to 10.
Aha.
How smart are you?
Labda wewe unishow.
No, just tell me. Niambie alafu nikuulize swali you determine.
Hata shule ungejua mwalimu ndo alikuwa anakupea marks. So labda uniulize ndo sasa unipe marks.
Bena, hapana. Bena, ufanye vizuri. Bena, unanigeuzia. Mr. Kicho. Ebu, jirate tu. On a scale of 1 to 10. Jiscale.
Of course juu najipenda si ni 10 out of 10.
10 out of 10.
Najiogopa hata.
Okay. So Bena, nikuulize.
Aha.
What gets wetter as it dries?
Yeah?
What gets wetter as it dries?
Hiyo si towel.
Hey, yawa Bena. Kumbe ni 10 out of 10 kweli.
Ai.
Haya sawa tu tupige ingine. What has a tail and a head but no body?
Eh?
What has a tail and a head but no body?
Hiyo si coin.
Bena.
Sijui hata.
Sawa. Hii utajua, hii niko sure hutajua. Hii niko sure hutajua.
Na ujue pia mi niko na yako. Eh? Pia mi utaniambia how smart you are. Ah, ikam.
Lakini hii utajua, hii ukijua.
Aha.
What comes once? Ai, unajua. What comes once in a minute, twice in a moment, and never in a thousand years.
Once?
In a minute, twice in a moment, and never in a thousand years.
Hiyo umenichanganya.
Hey, Mungu asanti hajajua hiyo. Juu kuna venye ni ukweli yako 10 out of 10, lakini tuseme ni 9.5 juu sasa umeshindwa hiyo.
So nijibu basi.
Jibu ni M. Juu unaona the letter M. Once in a minute. Si umeona sasa?
Ah, wewe sasa umeleta sasa kitu ya kuoverthink. Ah. Wacha na mimi nikupate na yangu. Si ndio? Ah, punde si punde, punde ni?
Ati?
Punde si punde, so punde ni?
Jina.
Haiwezi kuwa jina, lazima ikuwe ni kitu juu walisema si hiyo.
Punde.
Ah, hii imekupita.
Punde si.
Aya, kujua haujui ni kujua ama haujajua?
Punde si. Kujua haujui ni kujua. Juu. Juu umejua haujui.
Lakini sasa haujui, sasa umejua nini?
Umejua haujui.
Lakini sasa unaona hujui.
But umejua haujui. Kujua haujui ni kujua haujui.
Unarudia swali yangu, acha kurudia swali.
Kujua haujui, hebu uliza tena.
Kujua haujui ni kujua ama si kujua?
Ni kujua.
Ukajua haujui.
Eh.
Hiyo umenichanganya. Ni sawa tu, ni sawa tu.
Yaani nakuchanganya kwa swali yako.
Hiyo lazima niongee na mwalimu wangu wa ngeli na salupi.
Kujua hujui ni kujua bado.
Ni ukweli hapo umenikamata.
Eh.
Juu umejua hujui, lakini bado ni kama hujui.
Hujui hicho chenye hujui. Eh, yawa. Okay, tuseme Kama hujui kuhusu tuseme topic fulani, hiyo unajua hujui hiyo topic.
Aha.
So chenye hujui ni hiyo topic, but unajua hujui, so unajua.
So hata hujui umejua nini?
Mi najua.
Ukajua hujui.
Eh, najua sijui.
Hii tunaweza bishana hadi kesho kutwa.
We watu, semeni hapo chini venye mnafikiria kujua hujui ni kumaanisha hujui ama unajua. But anyway.
Acha tuone watu smart.
Sidhani hiyo wataweza.
Masmata.
Hiyo itakuwa na hiyo italeta
Hii inaweza leta World War 3.
watu watapigana juu sasa unioti hujui ama unajua. But anyway, hebu niambie ni hairstyle gani unapenda ya wasichana? Najua hiyo ni random lakini nataka kujua.
Eh?
Ni hairstyle gani ya wasichana unapenda?
Zinakuwa na majina, sio kusuka tu.
Guy, woi mwadhani. Eh, zinakuanga na majina.
Sio braids.
Eh?
Lakini kuna ingine nilisikia mkiita muongezo. Muongezo ni gani?
Mwongezo. Mwongezo unashuka, unashuka shuka kidogo unaongezewa, unashuka shuka unaongezewa.
Sasa kutoka hapo labda unichanue, najuanga tu hiyo. Hata za maboi sijuangi, nilisikia sijui wanaita sijui fade sijui nini. Mimi naingianga tu hapo kwa kinyozi namwambia cheza cheza nayo teketeke.
Ati cheza cheza nayo. Hii wamecheza nayo aje?
We jua vile utacheza, we jua vile utacheza nayo.
Bena, hii wamecheza nayo aje yenye umeweka sahi?
Ai, si ni hapo tu ya mbio mbio tu, hata mimi sijuangi.
Kwambia tu cheza cheza nayo.
Unamwambianga wewe ndo mjanja. Jua vile utacheza nayo nitokee fiti.
Anyway, unakaa tu mtu. Yaani wewe ni kupulaia tu maisha.
Pil piti.
Kupulaia tu maisha. Acha nikuchanue.
Aha.
Sasa hairstyle za nywele hii inaitwa Italian. Italiano. Ni juu nilikuwa nataka
Oh, unataka kushine na Italian, eh?
Italiano. So anyway, hairstyle za nywele ni mingi, but nasikianga wanaume wakisema wanapenda zile zenye zimeshikwa sijui hapa na hapa. You know.
Labda kuwe ndo yeye ndo salon ni yake ama kitu kama hiyo.
Hizo si hizo mnapenda.
Ama anasukana. Mwanaume unajuaje hairstyles? Kama si dread. Unajua why? How? Oh, nyi ndo mnapelekana salon, mnafanya si wenye hatupelekani, tukae mapara.
Are you gay? Mm-hmm. Are you gay?
Si ndio? Ni hao.
Mister.
Hao ndo wanawapeleka salon, mnaona si wenye hatupelekani tukiwa watu.
Imagine hapana. Lakini pia mimi nataka kupelekwa salon. Lakini anyway, Bena, wewe unaweza peleka msichana wako salon?
Alafu
Huwezi mpeleka.
kuna we, mi hata sitaki kujua ni story gani mnapiganga huko. Mi sitaki kukuwa involved.
Love language yako ni nini?
Eh?
Love language yako.
Si nimekuambia siko ready, sitaki hata kufikiria hiyo maneno sahi.
Bena, love language yako ni nini?
Naweza isema alafu nipatane na nyota leo. Na siko ready. Anaweza kuwa na watch alafu nione DM.
Aha. Shangae ala. Hivyo tu ndivyo kameenda. Lakini mi napenda venye unakuanga tu unaweza change from one thing to the hiyo sauti yako ina change just very fast. Ebu ongea normally then you change directly to Bena wa Malines sound.
Anayeondokea jukwani huyu ajulikana kama Bena wa Malines aliyekuandalia kipindi kama Playa Maisha man. Sapi, chapua ni sapi man. Ama si hivyo?
Ni hivyo nilikuwa nataka.
Oh.